Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana kitu.
West TV, tazama ilivyo.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji, ni wakati mwingine tena, karibu katika awamu ya tatu, kipindi Dawati la Lugha, kipindi chako cha Kiswahili, tukiendelea kuangazia masuala tofauti tofauti, na kama kawaida ukiona mabwana wanavojaa ama walivojaa madubwana walivyojaa hapa mtazamaji, ni ishara tosha kwamba kazi inaanza, na kazi yenyewe hapa ni kukuelimisha na kukujuza maswala yanavyoendelea katika hadithi fupi hapa katika tamthilia ambayo wengi zaidi wanaangazia kwa undani na ambayo inatainiwa na ama katika kidato cha tatu cha nne na vile vile
Bado bwana.
Naam.
katika mtihani wa kitaifa. Lakini kabla sijasonga mbali zaidi, naitwa Palinyang Billy Gabriel, mwelekezi wangu ni Hiran Mugaisi, karibu naye yuko julikana kama Kelvin Kibet, lakini wenzangu wananiambia kwamba lazima wazungumze wenyewe.
Ndio.
Hali gani hata hivyo?
Njema, habari ya leo.
Niko salama kabisa.
Kwema. Naam, kwema, kwema, kwema.
Anakuwa amekuwa mzito. Inakaa kidawa hapo mchachawiza. Sasa nguo mzito.
Ni kama umekuja na kidawa vipi?
Naam. Nakwambia.
Mwalimu, kabla hujasonga mbele, kengele unavyofanya kazi shuleni naambiwa ipo hadi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti kwamba wewe kidogo unavyoshughulikia masuala ya wanafunzi shuleni unawashughulikia kivitofauti sana.
Naam.
Kivipi?
Labda bila sina ujumbe nitarudi kwenye mtandao huo nisome alafu nithibitishe.
Mimi nina ujumbe lakini nitawafahamisha baadaye, si leo.
Hata hivyo tueleze shughuli zako zimekuwaje weekend?
Nitawaeleza baadaye.
Shughuli zangu zimekuwa salama, nashukuru. Angalau leo nimefika kidogo ni kama nimechelewa kwa sababu hadithi ambayo tunaenda kuishughulikia imenibomoa. Imenibomoa. Kidawa nilimwambia leo amelala, blanketi amejifunika, nimeosha vyombo, nikapiga deki, nikapiga pasi,
Kapiga deki, umekuna nazi,
Kila kitu ukatengeneza,
nikakuna nazi.
ukawapara wale samaki.
yeye mwenyewe hakufika.
Kihesabu yote. Yeah.
Tashukuru Mola. Naam.
Mwalimu, upande wako?
Mimi furaha chungu nzima licha ya hali ya anga. Mara nyingi nikizungumzia hali ya anga, Bwana Malata anasema pengine ulitoroka maji. Sikuyatoroka. Na furaha chungu nzima kwamba
Na kweli kujifunika, kujigubika na
ndio blanketi studioni.
blanketi studioni.
Nilikuwa namuuliza kuna
Eneo
Naam.
tofauti gani kati yake na si? Manake yeye amejifunika, sie tuko sawa tu.
tofauti hiyo inategemea bwana uzito wa mwili.
Tofauti ipo wapi?
Sasa
Lakini mwili nzito inapaswa kuwa na joto jingi.
nilikuwa naelezea furaha yangu, nimeangalia uzuri wangu. Furaha ni kuwa eneo letu Mumias limedhihirisha kuwa liko juu sana katika michezo tamasha na michezo ya kuigiza.
Naam. Wakati naam.
Nampa kongole zangu sana Bwana Peter Omolo, Lubinu Boys. Yeye ndio mshindi wa inaitwa shairi la mtu mmoja French Solo Verse katika tamasha ya kitaifa kule Nairobi.
Naam.
Na jana nilifurahi sana kumtazama kikosi chake kikiwasilisha mbele ya Rais Uhuru Kenyatta. Na vile vile nafurahia sana jirani yangu kabisa, hasimu yangu katika mambo ya kusakata densi sakata, Victor Book Academy. Pia jana nilifurahia kabisa, anawaambia kongole zangu, basi bendera ya Mumias iko juu kabisa. Hiyo ndio furaha yangu.
Bendera ya Mumias bado haujamaliza kaka. Huwezi ukamaliza Mumias kabla hujataja St.
Bila vile vile St.
Peters. Na
Peters pia najua katika mchezo wa ruji.
angalau hapana.
Ruji gani? Ruji hawakufika popote.
Katika mashindano hiyo ya drama, angalau tulikuwa nambari ya 3 katika maeneo ya French Kifaransa walichukua nambari ya 3. Wajua shule nchini Kenya ni takriban 9,000 na tukachukua nambari ya 3. Wajua Mumias haikamiliki bila St.
Ulijaribu yenyewe bila St.
Peters. Na
Peters na vile vile bila St. Joseph hawezi kamilisha Mumias.
Kwa hivyo kila mtu, mimi niseme nini kuhusu wapi?
sijasema kitu.
Okay, niseme nini kuhusu wapi?
Kwa sababu soka yangu ya kuja.
Niseme nini kuhusu wapi basi mimi, kwa sababu umezungumza mengi kuhusu Mumias, umezungumza mengi kuhusu mimi, niseme nini kuhusu wapi?
Wewe zungumzia West TV my friend.
Naam.
Masharti ya Kisasa.
Ndio.
Masharti ya Kisasa. Kwa hivyo mtazamaji, walimu wetu wakiangazia masuala mengi tu, wamezungumza mengi, lakini pengine yale ambao hawajafahamu kwamba Mumias ipo katika kaunti ya Kakamega, na kaunti ya Kakamega vile vile katika mashindano ya kitaifa bado inaendelea kung'aa, manake tayari shule ya Butere ishaingia katika fainali basketball ya kina dada, na vile vile jana kwa bahati mbaya Kakamega School ikaweza kuondolewa katika raga ya wachezaji 15 kila upande.
Masharti ya Kisasa. Naam.
Baadaye katika Talksport tutakuwa tunaungana na mwenzetu Maikika Gongo.
Ukiguza tu michezo umeguza yeye.
Lazima niangazie hayo vile vile, maanake pengine mtazamaji alikuwa anayakosa hayo.
Na unajua kugusa michezo bila kunitaja mimi, basi sijui habari za michezo unazitoa wapi basi.
Ukifanya nini? Najua habari za michezo, kitengo cha kula kikuwa pale, kwa hivyo siwezi
Naam.
Sasa
kukutajia hapo.
Naam.
nimesalimu amri.
Tuanzie pale masharti ya kisasa, hadithi basi ambayo tunaiangazia kwa undani kabisa kwa leo.
Naam.
Tuanzie wapi mwalimu?
Naam, bila shaka tunawakaribisha watazamaji wetu. Wengi wanafunzi katika kidato cha 4, wengine katika vidato vya pili, vya tatu na hata cha kwanza. Tuko na pia wazazi ambao wanatufuatilia barabara, tumepata jumbe zao, wanasema kwamba kipindi, hata walimu wa Kiswahili na hata wale ambao sio wa Kiswahili, na wote wanafurahia kipindi hiki, na tunakaribisha kwa mkono mkunjufu katika dau hili tunapochambua leo hadithi hii inasema Masharti ya Kisasa.
Alianza mwalimu mapema zaidi kabla hujaingia akisema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna samaki ambaye anafika.
Naam.
Kamfanya mwenzangu hapa Hiran Mugaisi akataka kufanya mabadiliko, akasema leo kidogo Sakali aendelee.
Naam. Asa leo hata
Baridi baridi, bahari imeingiwa na baridi, samaki wametoroka, kwa hiyo
ndiposa ameze maziwa tu yametosha.
meza maziwa. Hey.
Masharti ya Kisasa, hadithi ambayo imeandikwa na ndugu yetu anaitwa Alifa Chokocho. Alifa Chokocho, kwa mara nyingine, mwakumbuka tulikutana naye hapo nyuma katika hadithi Shogake Ana Ndevu, lakini sasa tukutana naye katika hadithi nyingine kali kabisa ya kurasa 14 anapozungumzia masharti
Shogake dada na ndevu.
Ya kisasa.
ya kisasa.
Naam.
Alifa Chokocho anaangazia masuala ya kijamii kuhusu upande wa ndoa, na hadithi inakunjwa jamvi kwa swali balaha la maneno 7 ambapo mhusika mkuu anaitwa nani kaka?
Anaitwa Dadi mchuuza samaki.
Dadi mchuuza samaki.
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 Yaani kwa ufupi hadithi hii kwanza inahusika wawili wakuu.
Naam.
Mmoja ni Dadi ambaye ni mchuuza samaki.
Ndio.
Mhusika wa pili Kidawa, mmiliki wa masharti
Kidawa, mmiliki wa masharti ya kisasa.
Masharti ya kisasa.
ya kisasa.
Naam.
Ndio.
Wote ni wachumba.
Ndio.
Dadi ni mume wa boma, alafu Kidawa basi ndio mke wa boma. Kuna mhusika wa tatu ametajwa ambaye ni mtoto. Nani jina kaka?
Anaitwa Shara
Shara. Kwa hivyo Dadi anafungua ukurasa wa hadithi hii na swali balaha la maneno 7. Naomba nikusomee tu mtazamaji, ya kwamba nani akasema mapenzi ni pweleo la tamasha? Maneno 7 yana uzito.
Nani akasema mapenzi ni pweleo la tamasha?
Pweleo la tamasha.
Naam.
Anajiuliza swali lingine, naongeza hapo, kama mtu hajui mapenzi ni nini mapenzi, akaulize mchuuza samaki ambaye ni Dadi.
ambaye ni Dadi.
Haya maswali ni mkururo wa maswali katika akili ya huyu Dadi. Anajiuliza, haelewi maana ya mapenzi, kwa sababu kile alichonuia kwamba ni mapenzi, basi si mapenzi, yamemgeuka kwa sababu ya masharti ya kisasa.
Yaligeuka kuwa kitu kingine tofauti kabisa.
Alidhania kuwa ni pweleo la tamasha, kumbe yakawa ni tamasha ya muda mfupi yaliyokatizwa tu na mambo mengi ambayo ni masharti.
Ni pweleo la tamasha ya muda mfupi tu. Naam, tunafahamishwa kwamba katika mtiririko wa vitushi ambao tunaanza nao katika maswali hayo, basi Dadi anakumbuka barabara siku alipoamua kujitosa katika hii bahari ya mapenzi kwa kuweza kumtafuta Kidawa, msichana mrembo kabisa, akamuinda kila kuchao.
Ndio.
Tufahamishe kuhusu tabia za huyu Kidawa kaka, alikuwa anamchukulia vipi huyu? Naam.
Kidawa ni mmoja wa wale wasichana ambao wangepita pale kijijini na ukose kupindua shingo, basi watasema shingo
Shingo.
Ungekuwa na shida.
lako lina shida, pengine ni shingo ya mbao ama kumaanisha alikuwa ni mrembo kupita kiasi.
Alikuwa na shida, shingo la mbao. Naam. Ukweli.
Na isitoshe pia angalau alikuwa amesoma majumba 12, kumaanisha alikuwa amemaliza kidato cha 4 salama.
Kidato cha 4. Naam.
Sasa amekuja pale mtaani, Akitembea, mavazi, urembo,
Ongezea kidogo, baada ya kusomea alikuwa amesomea baada ya kumaliza kidato cha 4 akasomea kazi ya umetron.
umetroni, yani mlinzi wa wanafunzi
Amesema hivyo, mlinzi wa
Wa wanafunzi
katika shule ya
wanafunzi
shuleni.
wasichana pale mtaani.
mtaani.
Kwa hivyo sasa Kidawa akipita pale mtaani, kila mtu alikuwa akimmezea mate.
Naam.
Wanaume wakashinda kumuita na kumuuliza maswali mawili matatu, wenye navyo na wasio navyo, wasomi na wasiosoma, wenye magari na wenye baiskeli, wote walimfuata Kidawa.
Wenye navyo na wasio navyo walimtafuta, walimuinda. Naam. Na baiskeli nao pia wote Kidawa.
Lakini siku moja akajitia pia uwanjani
Hakutembea.
Naam.
huyu maskini Sina Sinani ambaye kazi yake ilikuwa ni kuwachuuza samaki wabichi pale mtaani. Pengine akipita utasikia shombo, harufu mbaya kabisa ya
Naam.
Ya samaki
samaki, na ambaye ndiye Dadi.
Naam.
Dadi alipojaribu kurusha chambo wake, basi yule samaki akaukwepa ule mtego, na samaki katika muktadha huu ni Kidawa.
kwa mara ya kwanza.
Akikutana na Kidawa, Kidawa anajitia ububu.
Anajitia ububu,
Kila wakati
Akijaribu kurusha, vijana siku hizi wanaita mistari.
hataki kusema chochote.
Akirusha mistari, Kidawa imekataa.
wenyewe watasema imekataa.
Mistari haingii.
Haingii, haikuji, haifiki.
Inakataa.
Naam.
Lakini pengine Kidawa alikuwa anamtazama na kumpima yule mvulana.
Naam.
Kisha baada ya muda fulani, siku moja Dadi akiwa katika shughuli zake, pengine ashakata tamaa na akasema, ah, pale nilishindwa, wenye
Zake tu shakata tamaa.
Kwa hivyo pengine anapopita sasa yana shughuli
gari wameshindwa. Sasa ikiwa mimi mtu wa baiskeli na samaki wangu, nani atanionea huruma?
Naam.
Hakuna.
Alijua labda kidagaa kimemwozea tayari.
Alijua pengine kidagaa kimemwozea. Kisha anashtuka sana kumwona yule msichana siku moja anamsimamisha na kumwambia, bwana, mimi nimekubali na nakubali usuhuba kati yangu nawe,
Naam. Anamjia akamsema.
kwa masharti.
na saa mapenzi haya yaendelee na ndoa ianze, lakini kumbuka kwa masharti ya kisasa.
Naam. Ya kisasa.
Dadi aliposikia yale maneno, unajua Palinyang, hata kaa ni wewe samaki umemwinda kwa muda mrefu,
Kwa hivyo unajua kuanzia pale kwanza hautasikia chochote kingine.
ehe, nimekubali.
Nimekubali. Hapo sitaki kusikia mengine utakayoyaongeza.
Unajua kwanza,
Nimekubali.
Hadithi inasema kwamba Dadi aliposikia tu kwamba nimekubali, kwanza akili yake inaarifiwa kwamba haikufanya sawia.
Nimekubali.
Unajua yale maneno yatakutia ububu
Yalimshtua, yalimtia ububu,
Mengine yatakayofuata hutataka kuyajua.
ukose kusikia yale mengine.
akili haingefanya sawia jinsi alivyofanya.
Ndio.
Labda kaka Joseph, nakurejesha tu hapo, ni angalau tukite kidogo hapo kwa manufaa ya mwanafunzi na mtahiniwa, ya kwamba katika ukurasa wa 58 yazungumzia kwamba wewe nimekupa mitihani mingi na ninaona umefaulu.
Turudi hapo kwa manufaa ya mwanafunzi tulisema. Ndio. Yeah.
Haya ni maneno ya Kidawa. Nimekupima na kukuona mtu wa maana, ila tu zaidi ya hayo nataka ujue kwamba mimi ni mwanamke wa kisasa,
Wa maana.
Naam.
na mwanamke wa kisasa hutafuta mwanamume wa kisasa mwenye mapenzi ya kisasa.
Mwanamume wa kisasa mwenye mapenzi
Mapenzi ya kisasa yana shuruti ya kisasa.
Sasa.
Kwa hivyo ukitaka kunioa lazima ufanye wajibu wa kisasa, na mimi nitakayekuwa mkeo wa kisasa.
wajibu. Hiyo neno kisasa limerudiwa
Kusisitizwa.
Limerudiwa takriban mara saba katika hiyo sehemu tu.
takriban mara saba. Na unajua katika hiyo sehemu ili kuonyesha lili neno kisasa lilikuwa linastahili kutiliwa udibaji.
Naam.
Naam.
Na muhusika Dadi alikuwa anastahili hata kama amekubali, amefurahi, furaha iwe ya muda mfupi.
Lakini kisasa aweze kuangazia vizuri, aweze
Furaha haiku
Akumbuke,
kutilia maanani.
Naam, naam.
aelewe kuwa mapenzi yale yasije yakawa tena pweleo la tamasha. Ajue ni tamasha ya muda mfupi kule kukubali.
Anasema 57 hapo nyuma.
Kwa hivyo alikukataa kusali.
Sikiliza Dadi, mimi nimefuatwa na wanaume wengi walionitaka uchumba, waliosoma na wasiosoma, wenye uwezo na wasio nao. Jamani, haya maneno yote Dadi ni kama alikuwa anaangalia lakini haoni, anapumua lakini hapumui.
Haoni tayari
Yani
Lakini mbona Kidawa akawakataa wanaume wengine?
ashafungwa na neno moja tu, nimekubali.
naam.
Aliwakataa kwa sababu alichunguza kaona wale wanaume wengine hawangefuata masharti ya
Hawawezi masharti.
Maisha ya
kisasa.
Naam, naam.
kisasa.
Kwa hivyo akaona mtu ambaye huenda nitamkunja na hawezi kufuata masharti yangu ya kisasa ndio mhusika ambaye ni Dadi. Na unajua ikiwa wewe ndiye Dadi katika muktadha huo, utajipiga kifua na kuanza kutembea mtaani kuambia watu amewakataa wote, amenikubali mimi.
Naam.
Amenikubali mimi kabisa.
Naam.
Ndio hata baiskeli hautaiona kuwa ni baiskeli.
Katika baada ya kuwasilisha haya masuala akamfahamisha Daudi vizuri kwamba na wakati huo unajua hili neno kisasa ambalo limerudiwa takriban mara 7, tuambiwa kwamba katika aya ya pili ukurasa huo wa 58 ya kwamba hili neno kisasa Daudi hakulifahamu maana yake hata kidogo, hakulifahamu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yeye aliingia tu kipupa alipoambiwa kwamba basi mimi nimekubali.
Nimekubali.
Yeye akaingia tu kipupa katika mapenzi haya. Hakujua kisasa ya huyu Kidawa yamaanisha nini.
Maanisha nini?
Na katika hiyo hali basi Daudi akasema, ai, mimi ni muuza samaki tu, kamwe silingana na wewe kwa elimu ulionayo ya madarasa 12 huko mbele. Ai, kabla ya hapo naye Kidawa akamwambia, tulia kaka, mimi ningependa unipose, njoo nyumbani, uje nyumbani unipose. Basi ndoa ikaanzia hapo kaka.
Dadi akaona aende akamilishe. Lakini unajua tumesema kuwa imekuwa ni furaha kwa Dadi, lakini si furaha ambayo itakuja kudumu.
Naam.
Ndoa ikishaanza ndipo vijimambo vinaanza kuchipuka tena. Kidawa hatabakia kuwa yule Kidawa tena, kwa sababu tayari ndimi za watu ambao hawajazoea kumwona mwanamke wa kisasa zinaanza kusarifu na kusambaza udaku pale kijijini.
Naam.
Mara mke wako yuko hivi, mara mke wako yuko hivi.
Naam, amefanya hiki
Na unajua Dadi pia anaanza kukwazika na yale maneno aliyokuwa akisikia watu wakiyasema pale mtaani, bila kugundua kuwa huyu mwanamke aliposema masharti ya
Naam. Masuala ya umbea
masharti ya
ya
kisasa.
kisasa kwamba
kisasa.
Je, haya masharti ya kisasa Dadi ndiye alipaswa kuyaelewa, si watu wengine ndio walipaswa kufanya nini?
yale kuelewa
Kuyaelewa.
Tunakuja hapo ili mwanafunzi aelewe masharti haya ya kisasa yalikuwa yapi.
Ndio.
Tegea kabisa, na kama una kalamu uiandike yote.
Sasa
Lakini kabla ya hapo, wajua kuna swala ambalo la rifiwa barabara baada ya ndoa, wakakaa takriban miaka tisa
muda miaka 9,
ndani ya ndoa.
wakampata ndani ya ndoa, wakampata mtoto wao Shara.
mtoto wao aliyekuwa akiitwa Shara.
Na kitu ambacho yafaa tufahamu kwamba kwa manufaa ya mwanafunzi ni kwamba yani Dadi yeye, unapochunguza 59 anasema kwamba Dadi alidhani kwamba yeye ndiye atakayeumiliki na kuutawala uwanja wa mapenzi ya Kidawa, lakini mambo yalikuwa kinyume. Yeye kama kawaida alikuwa na ile kasumba ya kuona kwamba mimi ndio mwanaume, basi mimi ndio ni
Mimi ndio niliyeshinda miongoni mwa watu wengi, mimi ndio nimekuwa mshindi.
Wenzangu
mshindi na ningetawala katika ile ndoa. Kwa hivyo yeye kwa ufupi ni kwamba Dadi hakutawala katika hiyo ndoa, yani utakuta kwamba alitawaliwa
kwa wakati wote ule kuanzia mwanzo hadi mwisho, ama baada ya miaka 9.
kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Baada, unajua kitu ambacho kinatendeka hapa ni kuwa Dadi anapokubali ile ndoa, tulisema alikataa kupigilia mstari yale maneno mazito ambayo Kidawa alikuwa
Naam.
Hakuelewa neno kisasa.
akiyatamka. Hakuelewa maana kisasa ni nini. Akachukulia tu ile ndoa pengine itakuwa ndoa ile ya kawaida, ambapo kiada mwanamume anastahili kutawaliwa na mwanamke.
Naam.
Mwanamke anastahili kutawaliwa
Mwanamke, naam.
Na mwanaume.
na mwanamume, kumradhi. Kwa hiyo mwanamke astahili kuwa na sauti na wala astahili kufanya chochote nje ya kuelewana na mwanamume.
Naam.
Mwanamume.
Lakini sasa anampata mwanamke ambaye amekuja na amebandika yale masharti pale juu ya meza. Na haya masharti tumeyapanga moja baada ya nyingine ili mwanafunzi aweze kujua.
Naam.
Na wakati ambapo tunataka kurejelea haya masharti, tafadhali mwanafunzi uelewe. Tutakuhitaji baada ya hadithi utuonyeshe masharti ya kisasa, anwani hii itaafiki vipi hadithi hii. Ndio sababu tunataka kudokeza haya masharti.
Atutafutie masharti 13.
Tumewatafutia masharti 13, tunataka kuyadokeza. Kwa hiyo masharti haya ni kama yafuatayo. Mwalimu, uko na masharti ya kwanza?
Kwanza, masharti ya kwanza, sharti la kwanza, Kidawa asiyechoka kusimama na wanaume. Kwa hivyo sharti la kwanza ilibidi ya kwamba Dadi amruhusu Kidawa mke wake asimame na wanaume.
Ni kusimama, asimame na wanaume.
Sharti la kwanza. Sharti la pili ikawa kwamba kuamkiana na wanaume.
Na wanaume.
Sharti la tatu, kuzungumza nao.
Zungumza nao. Haya ni mambo matatu tofauti, ingawa mwandishi ameyatia
Mambo matatu tofauti.
Kusimama,
katika sentensi moja.
Sentence moja, kusimama, kuamkiana na wanaume, kuzungumza
Kusimama na wanaume, kuamkiana na wanaume, kisha kuzungumza nao.
kuzungumza na wanaume.
na wanaume. Haya ni mambo makubwa.
Dadi alikuwa akijiuliza kila akimwona Kidawa pengine anasimama, anamkiana na anazungumza nao. Amesimama nao anafanya nini? Anawaamkia kwa nini? Na mbona wanasema nini?
Anazungumza nao nini?
Unajua haya ni maswali ambayo mwanamume wa kitamaduni yatamtawala akilini.
Nakwambia hata tunapozungumza kaka, wapo kwenye hata unajua leo ni Jumamosi, simu zikaingia, wakamuona amesimama mahali, mambo ndiyo hayo.
Natumai kina Dadi wako wanatutazama. Ndio. Ikiingia pengine.
Sharti la nne, tiache hayo.
Sawa sawa. Yeah.
Huyu ni mwanamke asiyechoka kujipodoa na kuingia ndani. Amruhusu Kidawa
Ajipodoe.
Ajipodoe
ajipodoe akiingia ndani.
Anajipodoa ili nani amuone?
Sasa wajua sasa yeye
akiingia ndani.
Nani amuone?
ashindwe,
Unajua kila alipomwona Kidawa akijipodoa, Dadi Anaunga moja na mbili na kusema si ndio huyo unamuona amejipodoa.
Mm. Mm.
Naam.
Na isitoshe si kujipodoa tu, kuna pahali pia atavaa fasheni.
Mm. Sharti la tano hilo ya kwamba mwanamke anayependa fasheni.
Ehe. Angalia sasa
Hii ni ile mavazi haya yale yanaingia jijini.
Mavazi ya kisasa.
Mavazi ya kisasa,
mavazi mapya ya kisasa.
Naam.
mavazi ya kisasa, mavazi yanayoacha vinavyoonekana vionekane angalau kwa umbali tu, vionekane kwa ukaribu basi.
Vionekane. Sio hata kwa umbali, wakati mwingine yaonekana waziwazi.
Hatujasema chochote.
Palinyang amesema haya. Sasa
Nambari ya 6, sharti la 6, anayetoka na buibui ndiyo, lakini asiyetaka kuziba uso wala kifua chake.
ehe. Uso wala kifua.
Kwa mdokezo tu ujue kwamba vipo.
Kumbuka ametaja anayetoka na buibui. Unajua kutoka na buibui si jambo.
Kutoka.
Kulingana na dadi, kutoka na buibui sawa.
Si jambo.
Lakini buibui yastahili kufanya kazi gani? Ifunike uso na tena ifunike kifua.
Uso na kifua
Kumaanisha Kidawa hakuwa anafunika haya yote. Haya ni masharti ya kisasa.
7, sharti la 7, sharti
ya kisasa.
Kifua lazima kiwe wazi kidogo.
la 7, masharti ya kisasa, sharti la 7. Ametiwa maganjani na kudhibitiwa na mkewe. Kwa hivyo sharti la kisasa ni kwamba yani dadi atawaliwe yani na Kidawa.
Dadi anatawaliwa na Kidawa.
Hilo ni sharti la 7. Sharti la 8, Kidawa humwambia asaidie kazi za nyumba. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sharti la 7 ni sharti
Utekeleze
Mwanamume
dadi
majukumu ya kinyumbani.
afanye kazi za nyumbani, taosha vyombo
majukumu ya nyumbani. Kwanza imeandikwa pale yale majukumu katika ukurasa wa 61.
yameorodheshwa ndio.
Iko pale kaka. Akune
Seruni na kukalia mbuzi, kukuna nazi.
mbuzi nazi.
Huyo ni mwanamume gani?
Mwanamume
Sikiza,
Mwanaume wa kisasa.
amekale mwanamume kisasa huyo, mbuzi kukuna nazi.
mwanamume wa kisasa amekalia mbuzi kisha anaanza kukuna nazi, na si kukuna tu, akishamaliza atachukua nazi
Naam.
Ainuke, achuje hiyo nazi, atie tui mboga.
achuje, achukue tui atie kwenye mboga, kisha aseme mboga ya noga.
Masharti ya kisasa.
Mwanamke akila asema hii mboga ya noga sana. Hayo ni masharti ya kisasa. Na tafadhali mwalimu, tusifunze hii hadithi kwa hisia za taasubi ya dini.
Hujamaliza kaka. Dadi anatakana aoshe vyombo, afagie nyumba, afue, kupiga pasi.
Ndio. Afagie nyumba. Na kupiga pasi. Na si nguo zake peke yake, hata za Kidawa zimo.
Zote na nguo zote.
Inafanya nijiulize swali hapo. Alisomewa masharti haya kwanza ama aliambiwa baadaye?
Unajua hapo ndio tunaelekea, kwa sababu angeuliza haya masharti ya kisasa ni yepi?
Yepi, yanahusu nini?
Unajua jamani, mrembo kaa Kidawa haustahili hata kungojea masharti ni yepi. Wewe rukia tu baiskeli.
Kwa hivyo haya ndio majukumu ambayo yani yametajwa tu baadhi ya majukumu.
Utajua baadaye.
Lakini tunaingia katika sharti la 8, la 10, samahani, la 9 nadhani. Anasema kwamba hataki kukubali kuwa mwanamume kazi zake ni za nje si za ndani. Yani wajua hapa dadi alisema kwamba kazi zangu sio za nyumba, kazi zangu ni za nje.
Ni za nje.
Za nje.
Wajua wanaume wanasema kwamba kama ni kufagia, hii sio kazi ya mwanaume, kama kupika.
Kupika, kufua.
Kwa sasa ilifaa kubali, dadi akubali kwamba kazi zake sio tu za nje tu, bali pia za ndani.
Naam.
Za ndani kwanza ndio zake. 10, sharti la 10. Na yeye akishiriki kazi za nyumba anafanya hisani tu. Yaani inamaanisha kwamba yani
Kidawa
Ikiwa Kidawa atatekeleza
Kidawa akiosha tu vyombo
ataosha vyombo, itakuwa anafanya kumsaidia
kwa hiari.
ni hisani tu.
dadi.
Akitoa kwa mfano baada ya kula atoe gilasi mezani ni hisani tu.
Mezani itakuwa ni kumsaidia dadi.
Lakini hiyo kazi ni kazi ya dadi. Dadi, mnatutazama hapo, mtupatie mchango wenu. Je, Kidawa alifaa au dadi alifaa?
Anafaa kwa maisha ya kisasa.
Najua hii hadithi italeta shida kwa sababu tukitoka hapa tutaambiwa yale masharti gani ulikuwa unasoma kwenye televisheni.
11.
Lakini ndio masharti haya.
Naona mambo yameharibika. Unajua saa hizi.
Najua pengine wewe utaambiwa sasa, kwa yule ambaye amebahatika kuwa naye kati yako ama kati yetu, utaambiwa hayo masharti ulivyoyataja tafadhali
Naam, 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 naam. Yataja tu.
Yataje?
yatekeleze papa hapa nyumbani.
Na nilianza kusema kwamba nimetoka nyumbani kama nimetekeleza hayo yote.
Haya.
Sawa.
Kwa hivyo utaendelea kuyatekeleza.
Sisemi kitu.
Alafu najua waoga wameshindwa kutaja yale masharti.
Na
Ndio sababu sisi tunataja mimi na wewe.
masharti tunayataja tu.
Kazi yake ni kucheka tu. Kwa sababu akitaja ataambiwa ulitaja. Sasa hizi ataweza sema mimi ulisikia nikitaja.
Na hajataja chochote.
Hajataja chochote.
Tuko kwa sharti la 10, lakini kaka yetu hajataja lolote.
Hajaongea.
Anayetusikiliza Kidawa, tafadhali.
Ehe.
Naona, najua unatizama.
Tazama. Leo uko tahadhari.
Na imani umeandika yote. Sharti la 10 hilo.
Kwa hivyo mnachomaanisha ni kwamba nikitoka hapa niyatekeleze.
Ukitoka hapa.
Najua tayari clip umeishika pale, utaenda kumchezea kumwambia umeona nimetaja ili kujitetea.
Na unajua kaka, ikitendeka hivi tambua kwamba shule zimefungwa, leo ni Jumamosi, mama yuko pale, baba yuko pale, yani Kidawa yuko pale, dadi yuko pale, Shara pia yuko pale, na wale majirani kule yule Bizura pia wako pale.
Ishara yuko pale. Kina Bizuhura yuko pale nje. Ehe.
Na sasa haya ni masharti haya, vurugu umezua tayari. Sharti la 11 ambalo ilifaa dadi alifahamu ni kwamba kazi moja ikiwa na yule ulinzi wa wanafunzi, ilifaa akubali Kidawa afanye kazi ya kulinda wanafunzi pale umetron, ilikuwa sharti.
Kuna shida. Ehe. Umetroni.
Halafu kuna lingine la 12 kaka.
Na isitoshe, Kidawa akilikizwa pale shuleni kama metroni, alipaswa kuruhusiwa kutembea kijijini huku na kule akichuuza mavazi kutoka Arabu.
Yaani wakati hajaenda kazini, labda anapumzika,
Kazini
Asikae nyuma, atoke aende
asikae nyumbani. Anasema kwamba atoke nje na afanye uchuuzi wa nini?
afanye uchuuzi huo.
Wa kanga kutoka Uarabuni. Si kanga za kutoka Afrika.
Afrika si naam.
Amekengeuka huyu jamani, si za kutoka Tanzania, za kutoka Uarabuni hizo.
Kutoka Arabuni, hajatoka Afrika.
Sharti la 12, 12 hilo. Mwisho sharti ambalo tumelipata la 13, angalau
Kumzaa, walimzaa mtoto mmoja, kwa sababu kuna kitu ambacho anakitaja pale, mtoto
si watoto,
Mtoto mmoja.
mmoja.
mtoto mmoja,
Mwanamke wa kisasa si wa kuzaa watoto 12 alivyofanya nyanyangu.
watoto azae mtoto mmoja.
Mtoto mmoja ili asizeeke. Pengine yule mwanamke kuna mambo ya upanga uzazi hapo kidogo kwa umbali. Sasa huyu ni mtoto mmoja kwa nini? Ni mtoto mmoja kwa sababu hali za kisasa watakaweza kumsomesha, watakaweza kumfanya avae vizuri na wataweza mlisha bila utata wote.
Avae, ale. Haya ndio maswala hayo, kupanga swala la uzazi kajitokeza hapo.
Haya ni
Dadi haya masharti hayo 13, wakati anaanza kukumbana nayo moja kwa moja, ana kwa ana,
Na ni masharti mazito.
masharti mazito.
mambo yanaanza kuwa magumu.
Masharti mazito.
Tunafahamishwa kwenye hadithi hii kaka, kabla hujaelekeza hapo, upo wakati alikuwa akichuuza samaki, ukurasa wa 59.
Lakini hata hapo ndo alikuwa nikirejelea. Anapita mtaani na ile baiskeli yake, pom pom pom.
Na ile baiskeli yake kuna samaki juu pom, lakini yeye mwenyewe hakujua.
Akitembea pale anampata yule bibi Bizura. Naambia bwana, naweza pata samaki. Na unajua yule bibi hakutaka kununua samaki.
Naam.
Naam.
Yule bibi alikuwa anataka kumuonyesha dadi kuwa mke wako amekushinda pale nyumbani. Wauza samaki? Ndio. Basi ikiwa utakubali kuniparia wale samaki, basi mimi nitawanunua.
Naam.
Dadi akasema mimi nitakuparia samaki, lakini kwa malipo ya ziada. Mwanamke akaanza, oh, mimi ndo nalipizwa zaidi,
Zaidi.
Na wengine wanafanyiwa tu bure
wengine wanapariwa tu
Bure.
bure tu.
Huyu mwingine ambaye alikuwa kejelewa alikuwa naye. Huyu ni Kidawa.
Alikuwa Kidawa.
Kidawa
Bila shaka mke wako waweza mparia samaki na utampikie unge mchuzi.
Naam.
kumaanisha kwamba yale yote ambayo yalikuwa yakifanyika kule nyumbani kila mmoja alikuwa ameshajua.
Walikuwa wanajua pale mtaani.
Naam.
Ndio sababu tulisema ndimi za watu zilikuwa zikisarifu yale maneno kila pale. Na unajua Bizura anapozungumza anamzungumza pahali kwa ubaya mwalimu.
Bizuhura.
Hebu sikiza.
Kwa ubaya kabisa.
Ndio huyu nataka tusome maneno yake
Naam.
Naam.
Kabisa.
kwa sababu ni mazito na yatakuja kusaidia katika muktadha fulani.
Tuyapate.
Ni samaki wawili wa mwisho waliobaki. Ukiwanunua utafanya heri, alitamka dadi kwa hamasa. Samaki wawili ndio wamebaki. Kumaanisha nataka ukiwanunua wale wawili nitakuwa nimemaliza samaki wote.
Wote.
Lakini kuonyesha huyu mwanamke alikuwa na yake, sikia kile ambacho anakisema.
Naam. Sema kaka.
Bizura alisema haya, kunradhi. Tazama, alisema nini? Ala bwana, biashara haigombi hivyo, alalamika Bizura.
Naam.
Na isitoshe mimi sina mtu wa kuniparia samaki saa hizi. Hapa nilipo nimeshakoga, kama wewe utaniparia basi haya nitanunua. Kama utatoa ujira wa kupara lakini, alijibu dadi. Ni mimi tu ndiye ninayetozwa ujira, wengine si wanapariwa bure samaki.
Bure tu. Ona hapo sasa.
Dadi aliona kuwa huu ni upuuzi mtupu.
Anafanyiwa utani. Alipoona huu ni upuzi, baiskeli yake kazungusha zungusha zungusha.
Akachupia baiskeli yake hiyo ya kimaskini na wale samaki wake wawili, ndio anaenda nyumba.
Nyumbani.
Anafika nyumbani saa 12 za jioni. Anapoingia nyumbani saa 12 za jioni, tayari hasira, Anakejeliwa na watu wenye mtaa.
Sijui ilikuwa vipi leo bwana. Samaki ndio wale wamebaki wawili, kina Bizura wanazungumza mtaani, umesikia kutosha.
Jamani, jamani, jamani.
Yale ambayo yanafanyika hapo
Alafu leo sijui bahati ilikuwa gani, Kidawa hakuwa ameenda kazini.
Akamkuta
Kabaki pale nyumbani akijitayarisha kwenda kazi zake ya jioni.
jioni.
ifaa za jioni. Mchana alikuwa ameshinda hapo, akakuta Kidawa siku hiyo, Kidawa ametayarisha chakula.
Mchana alikuwa ameshinda
Unajua alikuwa wakati huo akiwa nyumbani, na tumuelewe, tusimlaumu sana huyu Kidawa.
anachokipenda. Kidawa ndio.
Kidawa wakati yuko nyumbani anajua mume wake yuko nje, yeye amepika chakula sawa sawa. Kwa hivyo alikuwa amepika chakula sawa sawa tena kitamu hiyo siku.
Anachokipenda dadi.
Naam.
Alipika ndizi kwa nazi, kisha akaandaa nguru, samaki mkubwa. Dadi hapo anapenda wale samaki wadogo wa pupu, kutema mifupa kila wakati.
Alikuwa ni samaki wa pupu, yani samaki wa pupu kila wakati ukimeza unatoa pu, samaki wa pu hakupenda.
Kutema mfupa pupu.
Naam.
Kidawa, ukweli ubainike kwamba alikuwa mwanamke wa mapenzi ya dhati. Alipenda sana mumewe. Sasa wakati huo ambapo dadi anaingia, utakuta kwamba anakuta chakula, meza inaandaliwa, na kitoto chake kidogo kikamkimbilia.
Meza inaandikwa. Ishara.
Wakati huo angalau alipoweka runinga, na huyu mke wake Kidawa alikuwa akijitayarisha
Unajua sasa ukishaweka chakula pale mezani, unajua
Kuondoka, alijitayarisha kuondoka shughuli zake za
kuondoka.
jinsi haikuwa ada ya dadi.
jioni.
Akiingia pale macho ameyaweka kwenye runinga kila wakati. Wewe na kile kitoto chake. Haongei hata sema, haikuwa kawaida yake.
Haikuwa kawaida yake.
Chakula kimeandikwa pale, ashakula hata kila vile, alikigusagusa tu. Kisha kilichobaki.
Yaani kuna kitu kilifanya akakosa hamu. Kilichofanya akakosa hamu ya chakula si hata yale aliambiwa.
Yale aliyoambiwa pengine.
Anaona mke wake anajiandaa kwenda kazi, na anajua kwamba atakayekuja kumchukua huyu mke aende kazi ni nani kaka?
Mke
Mwalimu mkuu.
mwalimu mkuu.
Mwalimu mkuu wa shule ambayo Kidawa alifanya kazi. Haya mambo anapochunguza, yani mwalimu mkuu ni wa kiume anakuja kumchukua mke wangu aende kazini. Haya mambo yanaongeza mkururo wa mawazo.
Kwanza una
Na unajua watu walisema pale kuwa watu tayari walikuwa washaongea swala la mwalimu mkuu na Kidawa.
Naam.
Anasema huyu Kidawa kuna uhusiano uliopo kati yake na mwalimu mkuu. Sasa unajua yule bibi pia, dadi akisikia maneno ya watu na muone jinsi yule mwanamke alivyojiremba wakati ule na kuvaa nguo iliyomchukua vizuri kabisa. Kisha anakuja anasimama mbele ya dadi na kupinduka. Je, niko sawa?
Niko sawa?
Unajua zamani dadi alikuwa akisema
Unanionaje? Nakaa smart.
Alafu kidogo kidogo mwalimu mkuu anafika.
mwalimu mkuu akufika.
Wakati ambapo anapoulizwa hivyo, haya mambo yanamuuma kabisa, yanamuuma dadi. Ai, na
Alafu unajua alitarajiwa tena afanye kitu. Mwalimu fungua ukurasa. Kwa baada ya kile chakula tu, Kidawa amejitayarisha anaenda. Dadi alikuwa achukue kile chakula kilichobaki akitie kabatini, kwenye friji, alafu achukue vile vyombo afanye nini?
Naam. Avioshe.
Avioshe. Hayo yalikuwa ni masharti. Si Kidawa ndio huyo anatoka.
Na
Akijua pengine naenda kufanya kazi. Kisha akamwambia, kauli yako ni tofauti. Unaponiona mimi najirembesha na kuvaa nguo nzuri, wewe dhania nafanya haya kwa sababu ya wanaume wengine.
Yes.
Dadi, nafanya haya yote kwa ajili yako.
Yeah.
Lakini
Anaeleza ni kwa nini yeye anajirembesha.
yeah.
Ili pengine akitoka pale nje waseme mke wa fulani.
Mke wa fulani
Anajirembesha na ithibati inapatikana ukurasa wa 64 ambapo anasema kwamba alifanya hivyo kumkora dadi asije akaruka kuta za nyumba yake kwenda kubuga ovyo nje kwa wanawake wengine.
kuta za nyumba yake wanawake wengi.
Yeah, yes.
Unajua lengo lake ni kuitunza ndoa yake.
Kutunza.
Kwa hivyo unapotaka kuitunza ile ndoa
Anafanya hivyo kwa sababu ya dadi.
Lazima
unastahili kuwa nadhifu kila wakati kama mwanamke.
Kaka wako wanawake baada ya kuoleka, kabla ya kuoleka walikuwa wasafi.
Unajisahau.
Ikifika wakati akishaoleka, he he, sijasema chochote.
Sababu unasema ukitaka kuchagua enda shambani, hasa wakati wa kupalilia.
unawajua
Utapata halisia.
Na inabainika wazi kuhusu tabia ya huyu mke Kidawa. Na alikuwa mke wa mapenzi ya dhati, mbali na kuvaa nadhifu, wakati mwingine angetembea na mume wake kwenye barabara, na mume wake alikuwa na shida, akitembea na mke wake,
Ya dhati kwa dadi. Na unajua mume wake alikuwa na shida hata akitembea
Naam.
alafu kule mbele aone hawa vidosho ambao wamevaa sawia na jinsi ambavyo huyu Kidawa amevaa.
mume anageuka. Kidawa amevaa
Pia yeye anageuka.
Jamaa anasimama Anasimama mpaka Kidawa anamwambia kwenye ukurasa wa 65, stop your gaze.
akipinduka. Ehe. Stop your gaze.
Na alipomwambia stop your gaze, alielewa kweli?
Na yeye hakuelewa, na kisomo jamani.
Hakuelewa kwanza. Hakuelewa.
Pengine alidhania ni matusi ama ni.
Iko hapo stop your gaze, na yeye humuuliza hivyo anasema nini, na Kidawa hujibu acha kukodolea wanawake macho.
Na yeye
Yaani mpaka anamfafanulia. Yaani huyu kaka, huyu dadi akiona tu msichana mrembo mbele amevalia sawia na jinsi ambavyo Kidawa
Da, da, da.
Kidawa alikuwa amevalia.
amevaa, jamaa anasimama kwanza, macho amekwama pale.
Na yakodoa.
Kwa hivyo yeye vile vile anaingia kwa masharti ya kisasa.
Sasa
Unajua Kidawa ananikumbusha, huyu dadi ananikumbusha bwana fulani ambaye alikuwa akitembea pale njiani kumtazama Kidosho amevaa vizuri kabisa, nguo imemchukua.
yupi huyo?
Anamtazama mpaka anasahau mbele gari lilikuwa limeegeshwa. Anashtukia tu amejigonga na anashtuka, oh, nilikuwa njiani natembea.
Na
Sasa
Unazungumza hayo, mimi na rafiki yangu mmoja akawa na mke wake, alafu akitembea akamuona, akasahau kwamba anatembea na mke wake, akadhani kwamba anatembea pengine na rafiki. Na yeye akazungumza kwa lugha ya kisasa, akamwambia bila kujua, anamweleza mke wake, wah, hiki kitu ni kizuri.
Naona tumalizie
Sasa unajua Kidawa anafanya haya yote kuhakikisha kuwa dadi haiwezi ruka hiyo mipaka.
Naam.
Nia ni nzuri kabisa. Lakini sasa Kidawa akatoka.
Lakini uzuri nimependa hamgombezi. Unajua angekuwa mwingine angemgombeza hata mpige kofi. Jamani, unatembea na mume wako, unatembea na mume wako, alafu amesimama anaangalia wanawake wengine.
Unajua sasa hawezi mpiga kofi manake
Anamwambia hapana, twende, my dress my choice. Sijui
unajua wakati huo pengine alikuwa anafanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe vile vile alikuwa anajua atatumia hiyo kama kujikinga wakati mmoja, kwamba atakapovalia anafanya hivyo kwa sababu yake.
Sasa tatizo ni kwamba unajua dadi, kwa sababu yeye alichukulia kwamba huyu Kidawa anavaa kuwafurahisha wanaume wengine. Na hilo swala linazuka wakati anapokataa kutoa vyombo kwenye meza na anaamua kwenda kazi, basi huyu dadi anaamua kumfuata pole pole
Mezani.
Pole pole.
kujua kwamba ametembea namna gani.
Ndio huyo dadi hadi kwa mwalimu mkuu.
Kwa mwalimu mkuu anamkuta nani?
Jioni ile anampata mke wa mwalimu mkuu na kumuuliza, mume wako yuko wapi?
Mke wa mwalimu mkuu.
Da.
Mke akasema, mume wangu ana kazi nyingi sana, bado yuko pale shuleni.
Naam.
Dadi akasema, ama kweli ana kazi nyingi.
Ana kazi nyingi. Akaelekea wapi?
Kisha akajizungumzia tu mwenyewe kimoyomoyo, kweli mwalimu mkuu ana kazi nyingi na nyingine lazima aende kupunguza.
Mwenyewe. Ana kazi nyingi. Na mojawapo ya hiyo kazi nyingi ni Kidawa.
Ni Kidawa.
Da.
Lakini leo ni leo.
Leo ni leo.
Anauma kidole chake.
Yes. Akaelekea hadi shule.
Elekea shuleni pale.
Fika shule kuta angalau kulikuwa na giza giza, akajipenyeza ndani ya giza na akakuta karibu na ofisi ya mwalimu mkuu angalau mojawapo wa taa ilikuwa ya kuna paipu ndefu, angalau yeye akapanda, akaparamia pole pole, akaparamia pole pole, akaparamia hadi
Kulikuwa kuna paipu pale. Panda juu. Bahati nzuri, sijui mwandishi alipanga vipi ile paipu ikawa pale ambapo dadi akipanda anaona ndani ofisi ya
akipanda anaona ndani ya
Anaona kila
mwalimu.
ofisi.
kitu.
Dadi kweli anamchungulia, anamwona mwalimu mkuu pale.
Kuangalia ndani ya ofisi anaona wa mwalimu mkuu ndio huyo.
Majalada, kazi chungu zima.
Kazi alikuwa amelala.
Alikuwa majalada tu, files
Majalada tu.
Mwalimu mkuu anafanya kazi.
kubwa kubwa, anafanya kazi kweli.
Naam.
Yani rundo la kazi, makaratasi, yeye anasahisha kazi. Na katika hiyo hali basi Kidawa tu akaingia akasema wa huu ndio wakati sasa.
Kisha Kidawa anaingia. Dadi akasema, huu ndio wakati sasa. Nimekuwa nikisubiri.
Naam.
Kidawa anapoingia huyu dadi ana kwenye huo
Kwenye hiyo paipu
Haipo, naam.
paipu tu, anaangalia tu kila kitu. Sinema ndio hiyo. Anataka kuona vituko. Hivi ni jinsi ambavyo inasema kwamba aona hapo katika 67 atawahi kupanda ile paipu mpaka juu achungulie vituko vinavyoendelea baina ya mkewe na mwalimu mkuu.
Na mwalimu.
Lakini ni vituko kwenye fikra ya dadi.
Fikra.
Unajua ni vituko kwenye fikra zake.
Naam. Fikra zake.
Ndio.
Sasa wakati ambapo Kidawa anapoingia, mwalimu mkuu anamwambia tafadhali kaa. Kidawa anasema kwamba sioni nikikaa. Akamwambia katika ukurasa 68, sitaki kuketi. Kwa nini? Sitaki kukaa sana, nikakuvunjia kazi zako mwalimu. Hivyo basi sema nikusaidie nini wewe mwalimu mkuu? Mimi nataka kuacha kazi.
Unataka kuacha kazi lakini umefikiria wewe?
Nataka kuacha kazi.
Maana maisha haya tulionayo ni magumu.
Ni magumu. Mtu ana kazi nanga zinapaa.
Nanga zinapaa. Sikwambii asipokuwa na kazi.
Alisema lazima niache kazi maana mume wangu haniamini. Yaani inafika kiwango ambacho Kidawa anaacha kazi kwa sababu mume wake hamwamini.
Kwa sababu mume wake amwamini.
Anadhani kwamba mimi
Mume wake ameketi pale anaangalia sinema.
Juu ameparamia mti hivi hata nguvu za muisha, Na wakati huo sasa haya yakiendelea, basi wapita njia huko chini wanaona mtu juu
Wana mtu da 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 da.
Ya paipu.
ya paipu. Kelele zikapigwa, wakasema huyu amekuja kuvamia binti zetu. Na katika hiyo hali hizo sauti zikafikia wale wachumba wale samahani, yule mwalimu mkuu na Kidawa ofisini.
Aha. Kwa
Kutoka nje wakasikia huyu dadi ali kutoka juu chini kama nazi, kimbia pale.
Kwanza dadi alianguka kutoka paipu, ndo huyo pu kuanguka, watu wakakimbia pale kwenda kutazama, wanamuona mwalimu mkuu pia mbio, watu wanakuja kuangalia nani ambaye ameanguka.
Akaje Kidawa kuchunguza hivi, anaona oh, huyu ni dadi, huyu ni dadi, ameumia damu, damu zinamtoka.
Kidawa kuchungulia, anamuona huyu ni mume wangu dadi. Mwalimu mkuu pia ndio yule, simu kuita ambulensi, dadi apelekwe wapi?
Hospitalini.
Hospitalini.
Naam.
Sasa unajua kitu ambacho mwandishi huyu amekataa kunikamilishia.
Na hiyo ndio na huo ndio mwisho.
Angeniambia dadi alipona na baada ya kupona aliamua yepi, na kwa sababu angefanya hivyo mbinu yake ya taharuki aingetimia.
Na baadaye
Hadithi inaisha kwa taharuki.
angetueleza pengine kama kazi iliachwa ama vipi?
Hadithi inaisha katika hali ya taharuki. Tulitaka kujua mengi sana lakini tumekosa kuyajua.
Hadithi inaisha kwa taharuki.
Na huo ndio mtindo wa mwandishi huyo.
Naam.
Naam.
Sasa kwa hivyo hiyo ndio hadithi Masharti ya Kisasa.
Hiyo ndio hadithi ya kisasa.
Sasa pengine mwalimu nitilie mkazo kwa wanafunzi.
Naam.
Mhm.
Unajua mara nyingi katika hadithi fupi, jinsi tunavyosema kila siku sisi tunapozungumza tuko na ile tajriba ya kuelewa ni kitu kipi ambacho wanafunzi wanakikosa wanapojibu maswali ya hadithi fupi.
Naam.
Kitu cha kwanza, elewa mfuatano wa matukio kuanzia tukio la kwanza hadi tukio la mwisho.
Hadi mwisho. Anaweza akasimulia.
Unaweza simulia, unaweza wahusisha wahusika wote na tuone mchango wao pale, utakuwa sawa.
Mhm.
Maudhui yatakuja, mbinu zitakuja, wahusika watakuja na kile ambacho tunakihitaji kitakuwepo.
Naam.
Alafu usisahau ufaafu wa anwani masharti ya kisasa.
Anwani ya kisasa.
Mhm.
Jaribu jinsi tumeyadokeza yale masharti. Sisi tumekupatia masharti 13. Basi hayo masharti 13 kaa chini tena uyafuatilie. Wakikuuliza eleza ufaafu wa anwani masharti ya kisasa, waweza tupatia masimulizi na ndani ya hayo masimulizi tuwe na yale masharti,
Masharti ya kisasa.
Mhm.
sababu hizo ndio hoja na hapo ndipo mkwaju ulipo kwa alama.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio.
Bila shaka kwa sababu ya muda naomba tuingie tu kidogo kuhusu swala la dhamira na
Ndio.
Dhamira pengine kwa dakika 5 hivi mwalimu, manake naona kidogo muda wetu tuliopewa umetamatika.
tano tu. Ni muhimu tu ya kwamba kwa mwanafunzi kuelewa tunapozungumzia dhamira. Kwanza, dhamira inamaanisha lengo la mwandishi.
Mhm.
Dhamira inamaanisha kusudi, inamaanisha msukumo unaomfanya mwandishi kuandika kazi yake, ya kwamba ni kwa nini ndugu yetu Halifa Chokocho akaamua kuandika hadithi na akaita Masharti ya Kisasa.
Masharti ya kisasa.
Kuna dhamira nyingi sana ambazo tukaorodhesha kwa sababu ya wakati. Moja tu ni kwamba anataka kutuonya kuhusu madhara ya wivu wa kupindukia na hatari zake katika ndoa. Ya kwamba unapochunguza ni kwamba wivu wa kupindukia una madhara yake, na utakuta kwamba wivu huo unaleta mgogoro baina ya ndoa ya Kidawa na Dadi.
Na dadi.
Unapochunguza ni kwamba hapo kwa mwanafunzi au mtazamaji unaweza ukaangalia kwamba ni nani anakuwa na wivu na kwa nani na kuhusu nini. Kwa mfano unapochunguza ni kwamba huyu Dadi anamuonea wivu mke wake Kidawa kwa sababu ya kujivalia mavazi akifikiri kwamba anaenda kufanya nini, kuwafurahisha wanaume wengine. Pili, alafu tatu kakangu ataingia, inaonyesha jinsi ambavyo wachumba, anataka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo wachumba wanawashuku wenzao katika ndoa. Utakuta kwamba mmoja anamshuku tu mwingine, na utakuta kwamba anamshuku lakini yule mwenzake hata hana chembe ya kushukiwa.
Mhm.
Utakuta kwamba ni swala ambalo limekuwa wazi katika ndoa za kisasa, ambapo utakuta kwamba mchumba tu anaamua tu kumshuku mwingine eti kwa sababu simu imekiliza.
Unajua ni fikra ambazo zilikuwa zikijengwa na watu pale kijijini.
Naam.
Sasa wewe pia ukaenda ukakubali zile fikra za watu pale mtaani, ukazitia akilini. Baadaye utakuta umpoteza mbingu na ardhi. Ndio.
Tatu, mwandishi anataka kutuonyesha kwamba ni vyema kuweka wazi matarajio kabla ya ndoa, na ni vyema wachumba wote wafahamu haya matarajio.
Matarajio, naam.
Ya, sababu utakuta kwamba upande fulani huyu Kidawa anajua matarajio, lakini Dadi yeye hakumuelezea, yani hachukui muda hata kuelewa anamaanisha nini.
Hakumuelezea. Aliyafunga Kidawa, aliyafunga yale matarajio kwenye neno masharti.
Sharti ya kisasa.
Ya kisasa.
Unajua angechukua muda na aseme mume wangu dadi hajasoma, kwa hivyo akili yake haiwezi kumfanya ng'amue, aanze kumwelezea yale masharti.
Naam. Naam.
Sasa ndio sababu ndoa hii utapata imefanya nini?
Ndiposa nilikuwa nauliza swali hilo kwamba masharti yale pengine hakuelezwa, yalifungwa tu kwa
Imesambaratika. Hakuelewa chochote. Yalifungwa tu kwa ufupi. Unajua dadi pia kwa sababu ya pupa akasema wewe twende, mengine atakuja baadaye.
baadaye.
Yanayokuja baadaye ni mazito kuliko yale ambayo alikuwa ameyatarajia.
Naam. Anatuzindua kuhusu dhamira. Mwandishi anatuzindua kuhusu mtazamo wa chumba, kuhusu urembo wa wanandoa. Wengi wamekuwa na mtazamo hasi kuhusu urembo na kujipamba kwa wanandoa, ya kwamba mume anapotoka hiyo siku amejivalia vizuri nadhifu, basi unajua huyu mume leo ni Jumamosi, basi leo ameenda kutembelea kidawa mwingine.
Ni leo kidawa mwingine.
Na huku kwingine naye dadi anapoona mkewe anavaa hiyo siku alikuwa amevalia kila kitu kipya, kuanzia kwa viatu vinavyoonyesha hina, kila kitu, angalau kanzu inayoacha magoti, kuonyesha tu macho ya ndugu zetu wale wengine.
Kiko sawa. Kanzu fupi kidogo.
Basi akajua nimekipata.
Dadi akasema mwalimu mkuu kumbe amekipata. Sasa na vile vile tusisahau kuwa swala la elimu ni muhimu sana katika ndoa. Je, kiwango cha elimu kinatathmini?
Kiwango cha elimu.
Saa zingine tunasema hakijalishi, wasema chuo kikuu tafuta mtoto msichana aliacha nursery school muendelee. Tunaona si kawaida.
Naam.
Wakati mwingine mnaweza kukosa kuelewana. Mkiwa watu ambao angalau kiwango chenu ni kimoja, mtaelewa mambo ambayo mnayafanya.
Kimoja, angalau mnalandana.
Huyu akivaa hivi, twaelewa tumezoea ni hivi na sababu ni hizi. Unaona kuna wakati ambapo hata kidawa akizungumza akimwambia daddy stop your gaze, daddy haelewi chochote.
Naam. Haelewi chochote.
Ndio unamaanisha nini hayo? Sasa angalia haya yote. Yanaonyesha kuwa kiwango cha elimu pia ni muhimu sana kwa wanandoa.
Ni muhimu sana kwa wanandoa. Swala lingine ni linahusu athari za umbea na masengenyo kwa wanandoa, hususan watu ambao ni majirani. Unakuta yani watu wanakaa tu chini kwa ajili ya masuala ya umbea. Na mwisho kabisa hii hadithi imekuwa tamu kabisa. Masuala ya athari ya itikadi na utamaduni katika ndoa imedhihirika barabara ya kwamba itikadi, mume anachukulia kwamba mimi nafaa nitawale na mke anasema inafaa kwamba yeye atawaliwe, lakini
Yeye tawali.
Atawaliwe, naam.
sasa imekuwa tofauti, yamebenuliwa katika hali hiyo.
Yamebiruliwa sasa juu chini. Na pengine sijui tunaona
Tumekula muda.
Muda wetu haupo.
mimi nitamwambia mwanafunzi usisahau kuwa umdhaniaye ndiye siye.
Sie.
Je, kauli hii itaafiki vipi hadithi hii na hadithi zingine? Chukua muda wako uweze kung'amua.
Mwalimu.
Soma hadithi, tumekupatia tu mwelekeo. Ukienda na huu mwelekeo useme umekutosha, utasahau
Naam.
Utasahau mengine.
Novemba ni mbali. Sawa, asante kabisa.
Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu vile vile.
Mimi nashukuru, asante.
Ingawa maziwa ya uchoyo mmekuwa nimejitenga leo.
Wewe najua unaogopa baridi. Asante sana, tukutane juma lijalo kwa majaliwa.
Sawa sawa.
Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapa tuna na ziada kipindi Dawati la Lugha siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 hadi saa 5, na mwelekezi wetu akiwa Mkarimu. Basi kama leo anatuongezea dakika 30 20 hivi inakuwa sawa.
10.
Anaitwa Hiran Mugaisi. Hadi basi wikendi kesho tutasema kwaheri.
Asante. Naam, kaka.
Wende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye.
Asante. Masharti.
Tosaidia baba na mama